Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mimi nilikuwa napita kabrasha hili sasa, unashangaa ndio mambo ya kusema na ndio mambo yote tayari nilipita kabrasha, nimeona mapato, umekusanya mapato. Mwenyekiti, hongera sana mwenyekiti. Mheshimiwa madiwani, hongera sana, wataalamu wote hongera kwa kazi kubwa mliyofanya. Tulipokuwa mkoani tulikuwa wa pili baada ya Mlimba kama sikosei, sio? Hongereni sana. Ndugu zangu, swala hili ni juhudi si za mtu mmoja, ni juhudi zetu sisi sote. Tushikamane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mapato, makadirio yenu mliyokadiria waheshimiwa madiwani kama baraza na makusanyo yanaenda sambamba. Ninajua umoja wetu ndio utufikisha mahali hapa. Muendelee hivyo hivyo, msiachane. Muendelee hivyo hivyo kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato, lakini na matumizi yake pia yaendelee kusimamiwa ipasavyo. Kwa vyote ni jukumu letu sisi sote kushiriki katika hatua za ukusanyaji wa mapato kama mlivyofanya. Lakini ndugu zangu, pia lingine ni kuhusiana na kwamba mwaka huu tunakuwa na mwenge wa uhuru mwezi wa 4. Lazima ndugu waheshimiwa diwani waambie ndugu zangu, mwaka huu tuna mwenge wa uhuru unakimbizwa. Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa pili. Tutakimbiza kipindi sawa na kipindi cha mwaka jana. Sasa kipindi hiki kimewahi zaidi wakati wa mvua za masika, mwezi tarehe 11, 13, 14 hivi ndio mwenge unapita hapa. Niwaombeni sana ndugu zangu, kupitia baraza hili tushirikiane kwa pamoja kupokea mwenge kwa maandalizi yote, na naomba waheshimiwa diwani tutakuwa tunaita kwa wakati ili tuhakikishe kwamba kazi inaenda kwa pamoja kwa kushirikiana, na mimi mambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini pia nichukue fursa kwa kuongeza uchaguzi uliofanyika mwaka jana wa serikali za mitaa. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya wote. Na shughuli yetu kwa uzalishaji kwa ujumla, nawashukuru sana. Lakini pia mwaka huu sasa ni uchaguzi mkuu 2025. Ndugu zangu, uchaguzi mkuu hatua zimeanza. Hatua zimeanza. Niombe tushirikiane kwa pamoja. Mwanzo umeanza, si muda mrefu. Kipiga hesabu za kawaida hapo na miezi 8 imebaki 9 8 hivi. Lakini si miezi hiyo, sio mingi, ni michache. Kwa hiyo niombe sana tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba miradi yote ambayo ipo ya halmashauri ambayo imetekelezwa katika maeneo yetu inasimamiwa vizuri, inatekelezeka kwa wakati, inamalizika kwa wakati, ili tupate nguvu ya pamoja ya kwenda kusimama mahali ulipo wewe, kila mtu kwenye eneo lake, kutamka kifua mbele kwamba jamani, tumefanya hivi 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 hiki na hiki kwa miaka hiyo mitano, ili angalau upate haki ya kurudi mahali ulipoketi hapo. Mimi niwaombe sana, hilo linawezekana kama Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema kwa pamoja kama halmashauri tukaendelea kutetea yote, jambo hili linawezekana. Niwaombe sana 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 tuendelee kujiandaa kisaikolojia. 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 2025 Oktoba si mbali, imekaribia. Maandalizi yake lazima tuyaanze sasa. Ndugu zangu, watoto wetu wanafungua shule, zimefunguliwa. Mahudhurio hayaridhishi. Nimepita shule za sekondari na msingi, watoto hawajaenda shule. Haya nitayasema wakati tukutana na wataalamu wangu, lakini naona ninasema mbele ya mheshimiwa diwani. Ndugu zangu wapenzi, nyinyi ndio ambao mmekuwa pamoja na wananchi wetu, watoto hawaendi shule. Swala la lishe, ndugu zangu, niambie mheshimiwa mwenyekiti, swala la lishe ni lazima. Sasa hivi watoto wote shule zote lazima watoto wale chakula mashuleni.